Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha faida na mafanikio ya matumizi ya nishati jadidifu. Nishati jadidifu ni nishati mbadala inayoweza kutumika katika matumizi mbalimbali, hasa katika maeneo ya vijijini na maeneo yasiyokuwa na umeme wa gridi ya taifa. Kuna aina nyingi za nishati jadidifu, lakini kwa kiasi kikubwa nishati ya umeme jua imekuwa maarufu hasa vijijini, ambapo wananchi wengi wamehamasika kuacha matumizi ya taa zinazotumia mafuta ya taa kama karabai, koroboi na chemli, na sasa kutumia taa za umeme jua maarufu kama sola.
Kwa jina naitwa Enos Kazungu. Tunanufaika sana na hizi sola wanapotuletea huku kwetu vijijini, tunapata na sisi kunufaika na umeme mdogo mdogo hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaiomba tu serikali au machinga iwaongezee utaratibu wa usafiri ili kusudi waweze kuwa wanatufikia huku vijijini kwetu. Yaani sasa hivi utaratibu tumeona vizuri kutumia hizi sola vijijini kwetu, tofauti na kuwasha mishumaa na kusumbuka kutafuta mafuta ya taa. Tunanufaika na umeme huu mdogo mdogo tofauti na kuhangaika kutafuta mishumaa na kutafuta mafuta ya taa.
Matumizi ya umeme jua pia yamekuwa njia ya kujipatia kipato, ambapo wengi wao na hasa vijijini hufanya biashara ya kuuza vifaa vya umeme jua na hutoa maelekezo namna ya kutumia. Aidha, hutumia huduma ya sola kwa biashara za kuchaji simu, na wengine wamekuwa wakiunganisha kwenye nyumba zingine huduma hiyo ili kupata mwanga.
Naitwa Joseph Machera, ni mfanyabiashara mdogo mdogo machinga. Bidhaa zetu tunaziuzia hasa wateja wetu ni wa maeneo ya vijijini ambako nishati ya umeme haijafikako. Bidhaa zetu hizi zimeweza kusaidia sana wananchi kuepukana na vibatari na ajali za moto zilizokuwa zinasababishwa na vibatari, na mpaka sasa wananchi wengi sana wameitikia kununua sola, yaani wanaotumia umeme jua. Sisi kwetu at least wateja wanapoitikia hivi na sisi ndo tunapata riziki hivyo, na tunaishi kwa sababu hivi tunafanya hii biashara. Changamoto yake kidogo ni kwenye usafiri, labda tunapata hasara kiasi fulani, na kwamba usafiri tunaotumia au barabara kwenye wakati wa mvua labda ndo changamoto. Serikali kama serikali yenyewe iboreshe tu miundombinu ya barabara tuwafikie wananchi kiurahisi zaidi.
Upatikanaji wa umeme jua umesaidia pia ukuaji wa ufaulu katika shule mbalimbali. Shule nyingi zimepata msaada wa kufungiwa taa za umeme jua, na kwamba hiyo imekuwa kichocheo kikubwa cha wanafunzi kufaulu masomo yao, tofauti na awali walipokuwa wakitumia mishumaa iliyokuwa hatari kwa afya na pia kwa usalama wa maisha yao.
Katika mkoa wa Geita tunazo shule za msingi 614 na shule za sekondari 112. Lakini kati ya hizo shule tunazo shule 84 za msingi zenye umeme wa gridi ya taifa, lakini pia tunazo shule 69 zenye umeme wa gridi ya taifa zile za sekondari. Lakini pia tunazo shule 6 za msingi zenye umeme wa sola na shule 31 za sekondari pia zina umeme wa sola. Kuwepo kwa nishati hii ya umeme katika shule za msingi na sekondari kumesaidia kwa kiasi fulani katika kuongeza ubora wa shule zetu na kuziwezesha kuwa na matokeo mazuri. Kwa sababu umeme unasaidia katika uendeshaji wa kompyuta katika shule. Kwa hiyo shule hizo zinaweza sasa kujifunza teknolojia ya kompyuta, lakini pia wanaweza kuchapisha mitihani yao na kuburuza kwa urahisi kwa kutumia nishati ya umeme. Lakini kadhalika kuwepo kwa nishati ya umeme kunazifanya baadhi ya shule hasa hasa zile zenye hosteli na za bweni Kuwawezesha wanafunzi kujisomea nyakati za usiku kuliko ilivyokuwa awali. Sawa, hapo awali pia tulikuwa na shule chache ambazo wanafunzi walikuwa wakijisomea jioni kwa kutumia mishumaa, kwa kutumia vibatari na kadhalika, lakini wasingeweza kusoma kwa muda mrefu kama wanavyosoma kwa kipindi hiki ambacho kuna nishati ya umeme. Wangeweza kusoma tu saa moja, moja na nusu mpaka mawili, basi wanaishia pale. Lakini pia matumizi ya vibatari na mishumaa iliwaumiza macho. Wengi waliomaliza katika kipindi hicho wamepata ulemavu wa macho, unaona, na hatujui wanavyoendelea watakuwaje. Lakini kwa hivi sasa watoto wanaweza kusoma kwa kipindi cha muda mrefu na bila kupata athari zozote zitokanazo na kuwa na mwanga hafifu. Kwa maana hiyo, kwa kusoma zaidi sasa kutokana na kuwepo kwa nishati hii jadidifu, basi kumeongeza pia kiwango cha ufaulu katika mkoa wetu wa Geita.
Kumekuwepo na mapambano dhidi ya umasikini na matatizo ya kiuchumi katika nchi zinazoendelea. Kwa ujumla, yote yanafungamana na masuala ya nishati katika kuchochea ukuaji wa uchumi. Kwa mujibu wa mkutano wa mazingira uliofanyika nchini Afrika ya Kusini mwaka 2002, inadaiwa kuwa robo tatu ya wakazi wote ulimwenguni wanaishi bila kuunganishwa na umeme na hawana uwezo wa kumudu matumizi ya umeme, ambapo suluhisho kubwa ni kutumia nishati inayoweza kutumika zaidi ya mara moja bila kutumia gharama kubwa.
Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuhakikisha kwamba umeme wa gridi ya taifa unasambazwa katika maeneo mengi ya nchi yetu, hususan katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo hata shule za vijijini sasa zina umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo hilo halipingwi. Lakini bado pamoja na kuwepo kwa nishati ya umeme unaotokana na gridi ya taifa, shule zinaweza zinaingiza umeme, lakini unakuta kuna huko kwenye nyumba ya mwalimu wakati mwingine hauko kwenye ofisi, kwa hiyo wanatumia tu kwa muda mdogo, unaona, alafu wanazima zile taa kutokana na kuogopa gharama zinazotokana na ulipaji wa bili za matumizi ya umeme. Lakini kwa shule zile ambazo zinatumia nishati jadidifu, mimi naona kwamba wao wana faida kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wakishafanya ile installation ya umeme, hizi initial costs, gharama wanazoingia wakati wa kusimika ule umeme, basi imetosha. Kwa hiyo wanatumia ule umeme, wanatoa machapisho, wanaburuza mitihani yao, wanasoma muda wote, na hata watoto wakisahau kuzima taa hakuna shida yoyote, kwa sababu umeme upo na unatokana na mwanga wa jua. Kwa hiyo hakuna gharama nyingine ambazo wazazi, walezi au wanafunzi wenyewe pamoja na serikali kwa ujumla wanalazimika kuingia ili kuhakikisha kwamba ule umeme unaendelea kuwepo na wanafunzi wanaendelea kupata ile huduma. Tofauti na ilivyo kwenye umeme unaotokana na gridi ya taifa, ambapo pamoja na kwamba umepatikana kwa bei ndogo kupitia REA, lakini bado shule, walezi, wazazi na hata wanafunzi wenyewe wanalazimika kuingia gharama kwa ajili ya kulipia nishati ile ya umeme ili usikatwe, uendelee kuwepo na uendelee kuwasaidia. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri kuna umuhimu pengine wa kuhimiza pamoja na kuwepo umeme wa gridi ya taifa, lakini pia kungekuwepo na nishati mbadala ya umeme huo unaotokana na sola, ili wakati mwingine hata shule inaposhindwa kulipa gharama za bili ya umeme utokanao na gridi ya taifa, basi wanaweza wakatumia umeme utokanao na sola na wakaendelea na matumizi yao kama kawaida.
Pamoja na juhudi kubwa za dunia kuboresha mazingira na kuondoa uharibifu wa mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, bado dunia ina safari ndefu ya kuhakikisha inatimiza ahadi ya kuhakikisha inapunguza matumizi ya mafuta ya taa kutafuta nishati ya mwanga, na badala yake yapaswa kutumia nishati jadidifu kama umeme jua.
Kwa jina naitwa Victoria Charles.
Napenda kushukuru aliyegundua sola, kwa sababu sola ni msaada mkubwa kwetu. Sola inatusaidia kwa kila sekta. Unakuta muda mwingine mtu una mtoto, ukishakuwa na mtoto ile sola inasaidia. Tofauti na umeme wa TANESCO. Muda mwingine umeme wa TANESCO unakata, ila sola haiwezi kukata. Utakapokumbuka kuchaji sola yako vizuri, itakusaidia kwa kila sekta. Unaweza ukawasha TV, ukawasha redio, unaweza hata pasi unaweza ukapiga, inategemea na sola ulionayo wewe. Sola inaweza kutusaidia sisi kuto kuunguza vitu, kuepusha gharama ya kila kitu. Maana gharama yake ukishainunua tu inatosha miaka na miaka itatumika. Tofauti na umeme wa TANESCO. Pia vibatari vinaweza kusababisha maafa kama kuunguza nyumba, watu kupoteza maisha kwa sababu ya ukosefu tu wa sola. Ila sola haiwezi kufanya kitu chochote, hauwezi kuunguza wala hauwezi kufanya kitu chochote. Hata kama una mtoto mdogo, una uwezo wa kuiwasha sola yako kuanzia ile jioni mpaka asubuhi, unaamka sola yako inawaka. Kikubwa tu ni utakapokumbuka kuichaji. Napenda kumshukuru Rais Magufuli kwa sababu ametusaidia kupata sola especially vijijini. Huku vijijini kwetu tunashukuru sana sola. Sema sasa tuna changamoto moja. Sola hizo zinakuwa na gharama kubwa. Zinapokuwa na gharama kubwa tunashindwa kila mtu kupata hiyo sola kwa wakati. Kwa hiyo napenda kumwomba rais wetu aweze kuwasaidia wafanyabiashara na kuwapunguzia kodi zao. Watakapopunguziwa kodi hata wao watatupunguzia bei ya kutuuzia sola hizo.
Kwa jina naitwa Faith Emmanuel, ni mwanafunzi. Sola imekuwa msaada mkubwa kwetu hasa sisi wanafunzi wa vijijini. Ukitofautisha na nyakati za nyuma tulikuwa tukitumia makoroboi na mishumaa. Makoroboi hasa na mishumaa ilikuwa inatusababishia majanga, kwa mfano kuunguza bweni na wanafunzi wengi kufariki, kupoteza vitu vyao na mambo mengineyo. Lakini sasa hivi tukichajisha sola tunaweza tukasoma kuanzia asubuhi, kuanzia usiku hadi asubuhi yake na bado tusipate madhara yote hata kama tukisahau kuzima, ukitofautisha na mishumaa. Kwa uwepo wa sola umekuwa ni msaada mkubwa hasa sisi kwa wanafunzi, na imekuwa inapunguza gharama ukitofautisha na gharama za TANESCO. Haulipii luku wala cha nini. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuweka juani na kuchajisha juani. Kwa hiyo uwepo wa sola umekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi. Zamani wanafunzi wengi walipata madhara kwa mfano ya kuunguliwa na bweni, kuunguliwa na vitu na kuanza upya. Lakini kutokana na uwepo wa sola sasa hivi, mtu unaweza ukajisomea kuanzia usiku hadi asubuhi, lakini usipate madhara yoyote. Kwa mfano kuungua kwa nyumba au kulipuka kwa kitu chochote. Kwa hiyo uwepo wa sola umekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi wanafunzi.
Matumizi ya nishati jadidifu yamesaidia kukuza ufanisi pia katika vituo vya afya, hasa nyakati za usiku ambapo huduma ya afya hasa wazazi zilikuwa hafifu, kama ambavyo anaelezea mganga mfawidhi katika zahanati ya Kakora wilayani Nyang'hwale.
Umeme wa sola unatusaidia hapa zahanati, hasa wa nyakati za usiku tunapofanya kazi, labda tunazalisha au kuna mgonjwa amekuja usiku ana dharura. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kazi hiyo bila shida, kwa sababu mwanga tunakuwa nao. Kabla ya kupata huu mwanga wa sola tulikuwa tunatumia tochi, unafunga kichwani kama mchimbaji. Kwa hiyo unatumia hiyo au tunatumia hizi taa za kutumia mafuta. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia minsi yoyote ile ambayo inawezekana kwamba mama azalishwe kulingana na wakati ule. Lakini sasa hivi mimi naona kwamba mabadiliko ni makubwa mno. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe kuna haja hata ya kwamba licha ya umeme sasa hivi umeelekezwa kama huu umeme wa REA ambao hatujafanya installation, bado tunasaidiwa na mwanga ule wa sola. Kwa hiyo ule hauna gharama kubwa sana kuliko kwamba umeme unadaiwa labda luku. Lakini sasa hivi kama ni sola ni muda wote, kama nani hakuna hitilafu nyingine, unakuta kwamba mwanga upo tu masaa yote.
Kwa namna ya pekee umeme huongeza ufanisi katika utendaji kazi, japo kwa mkoa wa Geita ni 40% ya wakazi wa mkoa wa Geita ndio wenye kupata huduma ya umeme, huku 60% iliyobaki Ikijibidiisha kupata nishati hiyo kwa kutumia nishati jadidifu. Rozi Mweko kutoka Geita.